Na mtazamaji wa Bongo5 TV, karibu katika exclusive interview, na moja kwa moja hii leo tunaye moja kati ya wachezaji muhimu na mahiri ndani ya klabu ya Young Africans, namzungumzia Haruna Hakizimana Niyonzima, fundi huyu wa mpira. Mambo vipi kaka?
Niko poa kabisa.
Uko fresh kaka?
Sana sana, nashukuru Mungu.
Naam, bwana, hii leo tumepata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wachezaji na wewe nimepata nafasi ya kuzungumza na wewe. Unazungumziaje ligi kuu soka Tanzania bara mpaka hivi sasa? Na
Mi niseme kwamba kiukweli ligi ya bara ni ligi ngumu, lakini pia ni ligi nzuri kwa sababu pia ina ushindani mwingi, na siku zote mchezaji unakuwa unahitaji ushindani ili uweze kuenda mbali zaidi.
Unazungumziaje kiwango chako ukilinganisha na msimu iliyopita?
Nikisema nizungumzie kiwango changu kulinganisha na misimu iliyopita, nitakusumbua sana kwa jibu langu, kwa sababu mwisho wa siku naamini Haruna aliyopita sio Haruna wa leo, lakini niseme mimi bado ni mchezaji mzuri na kiwango changu ni kizuri. Yeah.
Kikosi hiki ambacho Young Africans hivi sasa kipo nacho inaonekana kikosi imara ukilinganisha na msimu mmoja miwili iliyopita. Pengine wewe ni mchezaji ambaye umeitumikia Young Africans kwa muda mrefu tangu 2011 kama sijakosea.
Yeah, sure.
Unatazamaje kikosi hiki?
Mi niseme tangu nije Tanzania Yanga ilikuwa ni timu nzuri na nimewakuta wachezaji wazuri. Pia nikilinganisha na kipindi hiki, of course tuna wachezaji wazuri, wachezaji ambao ni wapambanaji, wachezaji ambao wameletwa ili kurudisha heshima ya timu yetu na heshima ya viongozi, mashabiki na wanachama wote wa Yanga.
Pengine kuna changamoto yoyote ile ambayo unaiona?
Changamoto kwenye mpira lazima iwepo, lakini sisi hatuangalii changamoto. Unajua mwisho wa siku ukitaka kufikia kitu kizuri utaki kuangalia kile ambacho labda kinakusumbua na nini. Niseme changamoto zote mwaka huu tumeziweka pembeni.
Asante. Pengine la mwisho, una lolote la kuahidi mashabiki wa Yanga na wanachama?
Kwanza nitawashukuru kwa mzunguko wa kwanza tuliomaliza. Kiukweli walikuwa na sisi bega kwa bega mechi zote na popote tulipokwenda walikuwa na sisi. Mimi kwangu ni pongezi kubwa kwao.
Maji eh. Yaani kinachoniondoa hapa mimi maji. Kama story keshapandika. Eh. Naona rekodi.
Unazingua.
Kwako kupeleka siku moja zote. Naona kama sasa hivi kuna makontekti mengi ya Yanga. Ukipeleka leo content.